Hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuzamie taarifa hii ambapo licha ya waziri wa elimu Julius Migos kutoa ahadi kwamba watakirejeshea hadhi chuo kikuu cha Moi, wahadhiri na wanafunzi chuoni humo wameendelea kukata tamaa, kwani iliyokuwa mojawapo ya taasisi kubwa za elimu humu nchini imeyumbishwa na mawimbi makali ya usimamizi mbaya. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Chuo Kikuu cha Moi kiliopo kitaifa na jiji kuu la Eldoret kilijizolea sifa kutokana na ukwasi mkubwa katika bahari ya elimu, ila mambo yameonekana kwenda mrama kwa kile wadau chuoni humo wametaja kuwa usimamizi mbaya. Licha ya wahadhiri kutia saini mkataba maelewano mnamo Jumamosi, kidagaa kimeonekana kukiozea chuo hiki.
Moi University is the only university where majority of the members who make key decisions in the institution are acting. We don't have substantive officers running the institution. And we've come to conclude that it is by design that things have been made to move that way. And especially, there are those critical areas of an institution which have been messed up intentionally.
That he was taken from an institution which probably had about 2,000 students, and he's thrown to manage an institution which has 40,000 students. I think the mismatch is obvious there, that Professor Isaac Sanga, the struggle that he has had to put up is because these issues were well, well beyond his ability.
Madeni zaidi ya bilioni 8.6, mlahaka mbaya na jamii pamoja na wanafunzi na wahadhiri, chuo hiki kimegeuka kuwa kimumunye kilichoharibikia ukubwani.
The decision-making organs of Moi University are faulty. Those key offices are wanting. When we go to the Senate, the Senate is the major decision-making body for all the academic programs of a university. Heads of departments are acting. Why are they acting? Those who are qualified have been bogged off, and now they have been left with those who don't qualify to sit in those offices. That is why it has been triggered that way, such that the ideas of only one fellow goes through the Senate, and the Senate's work is just to rubber stamp.
Mgomo wa wahadhiri uliodumaza masomo ya wanafunzi kwa muda ulionekana kutia msumari moto kwenye kidonda katika chuo hiki ambacho kilionyesha dalili ya kuyumbishwa na dhoruba ya usimamizi mbaya.
Sija attend any class. Tulisikia mgomo iliisha, but bado hatujaona kama iliisha. Classes attended ni zero.
Yeah, ingekuwa ni option, ingekuwa ni rahisi. In fact tungeenda hata wote. Yeah, tumeteseka sana.
Sina marks ya first year, ya second year, third year because our lecturers are discouraged.
Mwanafunzi wa sayansi na mawasiliano anasema kwamba amedhikika kwa muda kiasi cha kuuza mboga nje ya shule baada ya ndoto zake za kuhafili kugonga mwamba.
Most of us we are youths, hatuna kazi. So unajipata it's better ukuje ukuwe mama mboga, ukuwe self employed. And so because you are self employed, wasijaribu kutufungia Moi because tutateseka zaidi.
Sababu biashara imeenda chini sana. Sasa serikali sijui mtatuokoa aje? Muokoe university, muokoe wanafunzi pia, na si pia wanabiashara tutapata kitu yenye tutalipia watoto wetu pia.
Profesa mananua kondoo hapa. Sasa mwambie president akuja asaidie sisi hapa. Tuko shida shida kabisa. Ama tutafute delegation, tutafute ama tu appoint chief around hapa. Tuko na shida kabisa.
Sema kwamba dau la chuo kikuu cha Moi lilianza kuzama zaidi mwongo mmoja uliopita.
As a government that will not allow Moi University to go down on account of governance or any other interferences.
Not only Moi University, but all the other issues. But now, since we are here, let's start from here so that things get straight. Ama namna gani?
To providing quality education and enabling all the students to complete their courses and degree programs without delays.
Wadau huku wanaimani kwamba watafanikisha mustakabali wa wengi. Elvis Kosgei, KTN.
Na wafanyikazi katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta Jumatatu waliandamana wakilalamikia maslahi yao ikiwa ni pamoja na kutaka kurejeshwa kwa bima yao ya matibabu ambayo ilisimamishwa wiki iliyopita.
Pia waliibua wasiwasi kuhusu kuingiliwa kwa shughuli zao za kila siku na bodi ya usimamizi wa hospitali hiyo. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na taarifa zaidi.
Shughuli za huduma za matibabu zimelemazwa ghafla katika hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, ambapo wafanyikazi wa hospitali hii wakiwemo madaktari waliandamana wakilalamikia masuala mbalimbali yanayowaathiri, ikiwa ni pamoja na kusitishwa kwa bima yao ya afya, kutokuwa na imani na bodi ya uongozi ya hospitali hiyo wanayoilaumu kuwa inaingilia shughuli za kila siku, na hatua ya kumteua Isaac Kamau kama kaimu mkurugenzi mtendaji baada ya kumtuma kwa likizo ya lazima mkurugenzi mtendaji wa awali Ahmed Dagane.
We demand bima yetu, we demand CEO wetu, we demand the disbursement of the, we demand the disbursement of.
Vincent Onyengo, mwakilishi wa chama cha madaktari KMPDU, alisema kuwa hawana imani na uongozi wa Isaac Kamau.
We demand the immediate revocation of the board chair directive to remove the Dagane from this position. The action of the board chair appeared to serve the interests of a few individuals rather than the greater good of the hospital employees and the patient.
Wagonjwa waliofika kwenye hospitali hii kutafuta matibabu wakaachwa hoi, wakihangaika wasijue la kufanya, baadhi wakisimulia masaibu yao.
Sasa wasiwasi ile niko nayo nikienda nyumbani, na nyumbani ni mbali, si unaona natumia pesa mingi sana kutoka Meru kuja huku na kurudi bila matibabu.
Wafanyikazi hawa wametoa notisi ya saa 24 endapo matoko yao hayatashughulikiwa ipasavyo, huduma zote katika hospitali hiyo zitalemazwa kabisa.
If the three demands are not met within 24 hours, it will be a total paralysis of the hospital services.
Shughuli ya matibabu imetatizika hapa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Hii ni baada ya wafanyikazi kugoma wakilalamikia uongozi mbaya katika hospitali hii na pia wakisema bima yao ya afya imeondolewa. Nikiripotia runinga ya KTN, jina langu ni Noel Nabiswa.
Na kwingineko, wakulima katika eneo la kusini mwa bonde la Ufa wanatoa wito wa haraka kwa serikali kuingilia kati ili kuokoa mashamba yao ya ngano na shayiri kutoka kwa uvamizi mbaya wa ndege aina ya kwela. Vilevile ndege hao wameharibu mazao ya kiwango kikubwa na kuwaacha wakulima wengi wakikadiria hasara kubwa. Ili kuzuia uharibifu zaidi na hasara, baadhi ya wakulima wameamua kuwaajiri watu wanaopuliza vuvuzela mchana ili vilevile kuhakikisha wanaofukuza ndege hao ambao ni waharibifu kwa mashamba yao. Ann Musungu na taarifa zaidi.
Wakulima kutoka kusini mwa bonde la Ufa wanakabiliwa na hasara kubwa huku uvamizi mkubwa wa ndege aina ya quelea ukisababisha uharibifu mkubwa wa mazao yao kwenye mashamba ya ngano na shayiri, jambo ambalo limetishia utoshelevu wa chakula katika eneo hilo. Ili kuzuia hasara zaidi,
Hii ngano imefahamiwa tayari, haijaiva, lakini kwa sababu wamekuja mapema, kwa sababu pale Narok sasa hakuna ngano, zimevunwa ngano, hakuna chakula, zinahama kuja kula hizi mangano za hapa. Kwa hivyo sisi tukiwa wakulima, hii ni shida ambayo tumeupata na ni shida ambayo inatuangamiza, kwa sababu ukiangalia cost of production ya ukulima umeenda juu sana.
baadhi ya wakulima eneo la Mau Narok wamechukua hatua za dharura na kutumia mbinu za ubunifu, baadhi wakiajiri watu kupuliza vuvuzela mchana kutwa kwa lengo la kuwafukuza ndege hawa waharibifu. Edward Kise, mmoja wa wakulima wa ngano eneo la Narok, alieleza wasiwasi wake kuhusu athari za kifedha za uharibifu huu, akiibua wasiwasi kuwa wameshuhudia uharibifu wa 70%. Hasara kubwa zimewalazimu baadhi ya wakulima kufikiria mazao mbadala kama vile kulima viazi badala ya ngano.
Hii shamba 70% hakuna, hii imebakisha 30% ama 25% ya ile mimea iko kwa shamba. So hii shamba saizi hakuna kitu mtu anatarajia kuvuna.
Hii imeisha.
Wakulima hawa kama Ezekiel Ngarara sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kuzuia uharibifu zaidi wa mazao yao na ndege hawa waharibifu.
Naomba msaada wa serikali iweze kutusaidia ili tuweze kumaliza hii kero ya ndege, kwa sababu wamekuwa wengi kupita kiasi, wanaharibu ngano. Tunaona ni ndege wengi sana, wakilala mara moja wanaweza hata kuharibu hata eka mzima ya ngano. Kwa hivyo tunaomba msaada wa serikali iweze kutusaidia angalau ngano kama hii yangu ambayo bado haijaweka chakula iweze kusaidiwa, kwa sababu ikianza kuweka chakula ndege zitavamia na kumaliza.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Na takwimu kuhusu dhulma za kijinsia zinaonyesha kuwa kina mama na wasichana wa umri mdogo ndio wanaoathirika pakubwa na hali hii kuleta unyanyapaa dhidi yao. Wakizungumza na waandishi wa habari katika eneo bunge la Kamukunji katika siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia, wanachama wa shirika la Youth Alive Kenya wakishirikiana na Action Aid International wamehimiza serikali na viongozi wa kidini kushirikiana ili kuhamasisha jamii kuhusiana na donda sugu la dhulma za kijinsia.
I urge you to call your sister, call your aunties, call your girlfriends, call your neighbors to support in ending what? GBV and femicide in Kenya.
In most informal settlements, survivors of both disaster and GBV face under-addressed trauma, which is influenced by the lack of access to mental health services in their areas. Many GBV survivors in informal settlement face systemic challenges, including stigmatization and weak legal protection. Impunity for perpetrators remains rampant, as seen in the release of offenders on bond. This further erodes trust in the justice system. However, we understand that even there are laws that influence such incidences. Women with disabilities, single mothers, adolescent girls are at even greater risk, facing compounded vulnerabilities during disasters.
Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na jinsia, huku wakizidi kutetea sauti ya mwanamke katika jamii za Kiafrika, viongozi wamehimiza serikali kubuni mswada maalum wa kusaidia kukabili dhulma za kijinsia. Akizungumza kwenye siku ya pili ya kongamano la wanawake wa Afrika maarufu African Women Audacity Conference hapa jijini Nairobi, Daktari Luisa Akaiso, mwanzilishi wa Women Who Win Africa, aliwahimiza wanawake kutumia teknolojia na mitandao ya kijamii ili kupaza sauti zao kuhusiana na dhulma za kijinsia.
African Women Audacity Conference, I beg your pardon, is about. It is not turning the women to rebels. No, it is rather making the woman a good supporter of the men who are already leaders. It is giving equity to the woman, bringing the woman to the fore to come and display her abilities, because I always say leadership is not gender driven. It is what is inside of you.
We need to start encouraging them from when they are very young. And these are some of the things that we are sharing. We want to look at the strategies that different countries have used to deal with the imbalance of gender in the leadership sector, in the executive sector, in politics, and even in the social sector.
The GBV, especially because of the 16 days awareness of Say No to GBV. And we came up with several interventions that the women to use their social media, use tech to get the message out there, become active advocates in their local communities.
Na kando na hayo, kundi la vijana kutoka shirikisho la kitaifa la wakulima humu nchini KENAF kwa ushirikiano na baraza la mabohari nchini wameanzisha mpango wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kusimamia upanzi wa miti 2000 eneo la Mai Mahiu ambalo lilishuhudia maporomoko mabaya ya ardhi mwaka uliopita.
Valerie Achieng Otieno kutoka KENAF amehimiza jamii kusaidia katika upanzi wa miti ili kuepusha majanga kama yaliyoshuhudiwa Mai Mahiu, huku wito wa misaada kwa familia zilizoathirika na mkasa huo ukitolewa.
And we are here to join the community members, to join private sector. We are calling upon all the government bodies so that we can help these community members try and solve these challenges they are having.
Hapa ndipo mambo ya maafa ilianza, na wale wenyeji ambao wako hapo hawana makao wamehifadhiwa na marafiki. Serikali pia wamekombolewa manyumba hapa town, kwa hivyo hawana mahali pa kuishi wakati huu.
Earlier this year, we saw floods in this region that took the lives of about 67 people. We are very happy that so far there has been support in different ways. But as KENAF, looking at the way the trees were carried away, the way the place is eroded, we decided that today, being the KENAF National Tree Growing Day, not planting, growing, we decided to come and plant 2,000 seedlings here today.
Naam, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya walemavu, msukumo ungali unatolewa kwa serikali na washikadau wengine kuziba mwanya mkubwa uliopo ili kusaidia kuwawezesha watu wanaoishi na ulemavu na wasiachwe nyuma. Katika kaunti ya Makueni, sherehe hizi zinafanyika katika eneo la Makuyuni katika eneo bunge la Kaiti. Sasa tunaungana mubashara na mwandishi wetu wa habari Steven Nzioka atujuze sherehe hizo zinaendeleaje na vile vile msukumo na hamasa imetiliwa mkazo vipi katika kaunti hiyo ya Makueni. Steven, kwako. Steven, unanipata vizuri? Steven Nzioka, unanipata vyema? Sijui kama Steven ananipata vizuri. Na mtazamaji, tutakuwa tunarejea.
Ni kweli kuwa maadhimisho ya siku ya walemavu duniani yanaadhimishwa hapa kaunti ya Makueni katika eneo hili la Kaiti, na tuko katika shule ya msingi ya AIC hapa Mkuyuni. Nataka tuzungumze tu na baadhi ya washikadau ambao wameweza kufika kwenye sherehe hii waweze kutuelezea ni nini haswa ambacho kimeweza kufanyika, zile tunaziita hits and misses katika kukabiliana na mambo ya disability hapa nchini ama katika kaunti ya Makueni. Karibu kwenye KTN.
Asante sana kwa majina, naitwa Justus Katumo ambao ni kiongozi chairman wa Persons with Disability Makueni County, tukiongoza shirika ambayo inaunganisha walemavu wote kutoka every sub county, na ni kwamba Makueni pamepigwa hatua, but the challenges, gaps still remain, kwamba in terms of budget making process unaona kwamba hatupati zile project allocation kwa sababu ya kwamba tunakosa representative in the assembly. We also miss people in the decision making organs of the county, that is the executive. Na kwa hivyo unapata kwamba tukingojea kwamba mgao utufikie imekuwa ni ngumu kiasi. Kile kingine ni kwamba umepata pia kaunti ya Makueni haijafikia ile threshold ya kuandika walemavu. And you find hata kama wanataka kuandikwa, wako na skill, wameenda shule, wamepata masomo, unapata kwamba hiyo nafasi hasijatokea. Actually, they have not done what we are calling targeted employment to make sure that they enhance the opportunities ambayo inapatikana kwa walemavu. Walemavu wetu wamesoma sana, wamepata kutia bidii ili waweze kufikia mahali. Kile kingine ni kwamba unapata kwamba kuna sehemu ambao naona nchini mpaka inateremka kwa kaunti hawajaelewa where we should place mambo ya walemavu. Wengine wanasema is not devolved, and therefore unaona kuna kulegea kidogo katika hali ya kuweza kuwasaidia because they don't know whether it is devolved or functional or not. Na kwa hivyo tunasema kwamba kuna mambo ambayo yamekosekana, pia tumekosa sheria ambazo zinaweza kuwezesha the implementation of many things that we desire as persons with disability. And therefore we are at that particular point pale tunataka kwamba these gaps ziishe, these misses ziishe ili tufikie. Kila kingine ni kwamba we don't have a very accurate data Ya walemavu and their categories. Na where there is no data, tujui wale ambao tunataka kwenda kusaidia, how to allocate funds, how to allocate resources, imekuwa ni ngumu kiasi. But I think there is something being done to make sure that this census is done, assessment is done, so that we can place them even into their categories, ili kuenda mbele tunapopanga mambo ya kuwasaidia kulingana na budget ikuwe vizuri. Kile kingine ambao tunaona kwamba is being missed much ni mambo ya facilities that we have. They are not friendly, they are not inclusive. Ukienda maofisi nyingi hapa kwa county unapata kwamba iko na stairs tena very sharp. Unaona kama unataka ofisi ya gender, unataka ofisi yeyote ile, huwezi fikia kama mlemavu, unatumia wheelchair, unatumia mkongojo, wewe hauoni au you have low vision. And therefore these are gaps that must be minimized ama removed for a person with disability aweze kusaidika sana. Yote tisa ni kwamba pia viongozi wetu lazima waelewe kuna kutuelewa. There is a certain attitude, a certain behavior that is happening wakati mlemavu anatokelezea. And therefore I still think kuna misconception, there are still societal myths among our people kwamba mlemavu hawezi, mlemavu ni kama hayuko sawa, mlemavu ni kama hawezi kuhusika katika maendeleo. But of importance ni kwamba we must minimize these gaps so that we can move forward.
Kuna baadhi tu ya wengine hapa pia tuweze kuzungumza nao, watuelezee mchango wao ni upi pia katika jambo hili. Tuanze na majina.
Kwa majina naitwa Diana Mugo. Mi ni ofisa wa disability nikifanya katika shirika la National Council for Persons with Disabilities, Makueni County. Siku ya leo tumeungana kwa hii sherehe ya kusherekea siku ya walio na ulemavu duniani, na kama National Council mchango wetu kwa swala la ulemavu ni kuhakikisha wamehusishwa katika kila jambo kwa maendeleo yote ya kiinchi. Tunahakikisha ya kwamba mlemavu hajawachwa nyuma. Kwa upande wa masomo tuna programs kama za scholarship zile ambazo tunawapatia walemavu ili waweze kujiendelesha kimasomo. Pia kuna michango ya aina tofauti, kuna vifaa vya kuwasaidia kutembelea kama vile wheelchairs, kuna vile zile tunaita white canes, tuna assistive devices. Pia tuna ile pesa ile tunaita cash transfer for persons with severe disabilities, ambayo ni pesa ambayo tunapea wale walemavu ambao tunasema wako na ulemavu wa hali ya juu ili kuwasaidia. Maanake utapata wale waangalizi wao hawawezi kwenda kutafuta msaada pale nje ama kibarua. Kwa hivyo tunawapatia zile pesa ili kuweza kuwasaidia katika mahitaji yao ya kila siku. Pia programu zingine ambazo tunazo pia ni kama kwa wale ambao wana ulemavu wa ngozi, ile tunaita persons with albinism. Pia kupitia kwa mahospitali zetu National Council for Persons with Disabilities tunawapatia ile mafuta mwafaka ya kuzuia miale ya jua ili wasije wakapata saratani ya ngozi. Ni programu zetu ni tofauti na ni aina nyingi lakini kile ambacho pia tunaangazia siku ya leo ama theme ya siku ya leo ni uongozi wa watu walio na ulemavu. Maanake ukiangalia kwa ujumla utapata wamebaki nyuma kiasi kwa upande wa ulemavu. Na sasa hii mwaka tunataka tuangazie uongozi wao, tuhakikishe ya kwamba tumewapatia kipaumbele, tumezungumzia hili swala ili kuenda mbele tuone wakiwa katika uongozi, ili sasa waache pia ati kuhusishwa kama kwa ujumla, lakini pia waongoze wengine ili wakati tunapoendelea tuone hawajabaki nyuma. Maanake tukiwaacha tu pale ndani tuseme wahusishwe tu, utapata wakati mwingine wanasahaulika. Na ndio maana hii mwaka tunatia maanani ya kwamba uongozi wao, mtu aliye na ulemavu aweze kuwa hata kiongozi, ili pia awe sauti ya wale wengine na pia awe sauti ya kufundisha jamii kuhusu masuala ya ulemavu.
Asante. Tunataka pia tuweze kuzungumza na mwingine hapa, tunamuona ako kwenye kiti cha magurudumu, atuweze kutuelezea kauli yake pia leo ni gani.
Kauli yangu leo ni kuchangia kwa wamama walemavu. Wamama walemavu najua wamekuwa wamebaki nyuma kila mahali, lakini sasa sisi kama wamama walemavu tuko na chama chetu kinaitwa Women Challenge to Challenge, na tumeweza kufunza wamama mambo mengi kuhusu sheria. Kwanza wanaweza kujisimamia, wanaweza kuwa hakuna mtu atawadhulumu Especially mnaona kama sasa wakati huu kuna violation ya wamama sana, na pia sisi tukiwa wamama walemavu hatujawachwa nyuma, tuko tu kwa ile laini ya wamama. Kwa hivyo sisi kama wamama walemavu tunaomba serikali iweze kuangalia watu walemavu. Kama kuna jambo wanafanyia watu wale wengine, pia ile jambo wafanyie wamama walemavu na watu walemavu kwa jumla, kwa sababu watu walemavu wamewachwa nyuma sana. Kwa na sherehe kama hii ni International World Day ya UN Day, United Disabled Person of Kenya na in the world, because wamama I mean watu walemavu wanafaa pia kukua wanajisimamia. Na theme ya leo ya leo ya ulemavu ni imeambiwa watu waweze kujiunganisha na wale watu wengine, kwanza kitu moja kwa kuwa viongozi. Na kama sisi wamama walemavu wa WCC tumejaribu kushikanisha wamama, tumejaribu pia kuacha wamama walemavu waingie kwa siasa, sababu pia sisi hatutaki kuachwa nyuma, tunataka kuwa mbele, kipaumbele pia. Watu wengine wakienda kwa bunge, pia sisi tukue huko kwa bunge.
Asante. Kabla hatujazungumza na ambaye alikuwa mwakilishi wa mbunge la kaunti ya Makueni hapo awali, nataka tuzungumze tu na mmoja hapa kabla hatujaenda kwake, uweze pia kutuelezea. Tumeona pia wameweza kufika mahali hapa, watuelezee pia mchango wao ni upi kulingana na hili.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Kezia Adhiambo. I work with Fadhili Trust and I am representing partners who also have been part of this planning of the International Day for Persons with Disabilities. As an organization, and maybe on behalf of other organizations, we do a lot of partnership with other organizations, similar organizations that are championing the rights of the people with disabilities. We're also doing campaigns, awareness campaigns, where we raise campaigns on the issues and the rights that they have. We're also doing capacity building at a large scale. We are working in Makueni County, specifically Kibwezi West and parts of Makindu, Kai and Kiu. In these areas, we are doing a lot of capacity building where even one of the leaders, as we have seen today, we are focusing a lot on the leadership of the people living with disability. Na sasa kama sisi, tumehakikisha kwamba we engage them as Fadhili Trust, we include them in our programming. Wanachukua leadership positions. Actually, we have, we call it community development committee members, where hawa ni kama, it's a committee that governs a certain area. We have them in Mikuyuni, we have them in Kalungu, we have them in Buinzao, we have them in Kai, we have them in Kiu. So for all these CDCs, we have representatives who are living with a disability. Now, their leadership is able to come out because to may realize that they have the capacity, just equal capacity as others who are not living with disabilities. Equally, as an organization, we are also looking at areas of capacity building, the same people who are living with disability, championing the rights of people who are living with disability, especially against GBV. Kwa sababu statistics show within Makueni County that the statistics are rising when it comes to people ambao wanafanyiwa GBV. So we are out to prevent that as well.
Asante. Tunataka tu tuzungumze mmoja tu kwa dakika kama moja ama sekunde, aweze kutuelezea, labda alikuwa mwakilishi pale kwenye bunge la kaunti ya Makueni, labda waliweza kutia nini katika sera za kupigana na mambo ya ulemavu. Anza kwa jina.
Kwa majina ni Gideon Mwango, na kama vile mmesikia, nimekuwa mheshimiwa katika Makueni Assembly. Kitu nataka kuzungumza ni mambo matatu. Mambo matatu ya kwamba kuna kitu kinaitwa SHA. SHA hiyo ningeomba serikali kama si kuondoa mlemavu asiulizwe kulipa fees ama kulipa chochote, Hiyo sababu itakuwa ni mzigo kwetu, ni kitu ambacho hatujui. Hata saa hizi ninaposema SHA, ukinianza kusema nifafanue itakuwa ni shida kwangu. Kwa hivyo ninasema mambo ya SHA sisi tusiingizwe na kusiwe na malipo kwetu kulipishwa. Namba ya tatu, kuna mafuta ambao wenzetu wale ambao wana ngozi na shida wanauziwa bei kali sana. Kwa hivyo ningeomba serikali mafuta hayo ya walemavu ipeanwe free, yani ipeanwe bila kulipishwa, sababu mulo namlipisha pengine hata na kibarua, hata kupata chakula ni shida, anapewa na wazazi ama bila. Kwa hivi hiyo naomba serikali isilipishe chochote. Ningependa ya mwisho nizungumze juu ya education, maana mimi nimekuwa mkubwa wa elimu Makueni hii. Nasema watoto ambao ni walemavu popote ambao chuo watajiunga nacho, kiwe ni primary, iwe ni secondary, iwe ni college, wapewe elimu free, sababu tunaposema walipe tunawanyima haki yao. Kwa hivi ningesema tupewe free education. Asante.
Asante, asante sana. Umeweza kuwasikia washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Makueni wakiweza kusema mambo ambayo wameweza kuwafanyia walemavu, na walemavu wenyewe wakaweza kujizungumzia wao wenyewe na kusema hili halijaweza kufanyika, na tutakuwa tu tunakita kambi hapa kuona ni nini haswa kitakuwa kinatajwa kwenye mkutano wa leo. Kutoka hapa kaunti ya Makueni, jina langu ni Steven Nzioka, kwako.
Na asante Steven Nzioka ambaye anaendelea kufuatilia hafla hizo za kuadhimisha siku ya walemavu duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 3 mwezi Disemba kote ulimwenguni. Tutakuwa tunafuatilia hayo na kukujuza zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Sasa hivi mtazamaji, niruhusu nitupe jicho madukani, nitakuwa narejea na mengi zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu.